Maumbile yake na muonekano wake alikuwa mwanamke hasa, yani wewe huwezi kumjua.
Utaona mdada tu huyu kwa vile alivyotuna, unamuona kifuani katuna mwenyewe kama mdada na maziwa jinsia ya kike.
Aliwahi kumshika sehemu za mbele, lakini akamtilia wasiwasi, akaja akanambia yule ni mwanaume.
Mie nimtizame mwanangu kwanza, nihakikishe mzima.
Sana na mwenyewe anajistiri kwa kilemba.
Wewe unategemea ni mtu ambaye wa kike, kumbe mwanamume. Jina lake Rukia, ukiitikia, ukimwita Rukia na kuitikia labe.
Ukistaajabu ya Musa, wahenga walithibiti kwa kusema utayaona ya Firauni. Usemi huu unathibitika kwa mzee Ujudi anaishi katika shehia Mbuzini visiwani Zanzibar, ambaye alitaka mdada wa kazi ili kuweza kumsimamia katika nyumba yake. Isivyo bahati, mdada huyo anaonekana kimaumbile kuwa ni mdada, kumbe alikuwa ni mwanaume. Mdada huyo ama mfanyakazi huyo alidumu ndani ya nyumba yake kwa muda wa miezi 2 na wiki moja bila ya kumtambua ya kuwa ni mwanaume. Twende tukakutane na kuzungumza na mzee Ujudi atuhadithie na kuzungumza kinaga ubaga juu ya ithibati iliyothibitika ya kuwa mfanyakazi huyo alikuwa ni mwanaume. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma ya kamera ni Bwana Hassan Said.
Hapa nimetokewa na mkasa mmoja wa kuletewa mtu mfanyakazi wa ndani. Mie nililetewa huyo mtu nikaambiwa mwanamke, na mie nikakubali kwa mwanamke kwa hali yake aliyokuwa nayo. Kwa hivyo tulikaa hapa kama miezi miwili na wiki moja hivi. Baadaye kubainika kwa ndugu zangu yule mtu kama sio mwanamke ni mwanamme. Kwa hiyo bwana, nimechukua hatua ya kufuatilia ile swala mpaka nimelipatia ufumbuzi wake, na nilipolipata ufumbuzi wake nikamuita huyo aloniletea. Nilipomuita aloniletea nikamfahamisha. Alinikatalia kidogo, akanambia yule sio mwanamke ba mkwe, sio mwanamme. Nikamwambia kama sio mwanamme, ingia ndani ukamwangalie. Kwa bahati akaingia ndani mwa akaburushana burushana mpaka akamshika. Alipotoka nje akanambia, bwana, huyu ni mtu ambaye ni mwanamme, kwa hiyo itakuwaje? Kaambia kwanza, jambo la mwanzo, wakati ni mwanamme, mie nimtizame mwanangu kwanza nihakikishe mzima. Sasa akiwa mzima hakuna tatizo, akiwa kamharibu mimi sitokubali masuala hayo. Nikamchukua mwanangu nikaingia naye ndani, nikamuuliza kwa nguvu zote, kwa huyu kishawahi kukufanyia kitendo fulani au hivi hivi? Akanambia baba, mimi huyu alikuwa nikamata chululu wangu tu, ananiambia mzuri, wewe mzuri, wewe mzuri. Basi tukatoka nje, tukaja na yule alomleta hapa, tukatoka. Kwanza alikuwa anadai pesa yake ilikuwa nini, tukatoka tukaenda kwa sheha. Kufika kwa sheha kule tukamkabidhi pesa yake, arudi zetu hapa nyumbani. Kurudi nyumbani ndo tukaja tukahakikisha vizuri kuwa kama yule ni mwanamme, sababu niliwaita majirani wakaja hapo na yeye mwenyewe wamwangalie ule jinsia yake aliyokuwa nayo. Lakini yule baba, manake tena simuiti baba tena, simuiti tena huyo jina lake lo Rukia alikuwa anaita muita baba. Kwa hiyo tukaburushana burushana, akakataa. Tukamwita, wakaja, tukampigia simu sheha, akaja. Sheha akapigia simu polisi, wakaja. Kwa hiyo hapa sisi kwa kifupi tukachukuana tukaenda zetu mpaka hospitali. Kufika hospitali tukahakikishiwa kama yule ni mwanamme, na mimi nikahakikishiwa kwa mwanangu hajafanywa kitendo chochote. Kwa hiyo tukarudi tukaenda kituoni. Kufika kituoni tukaandika yani statement ya ilivyotokea kule. Kwa hiyo mimi nikaruhusiwa kwenda zangu, lakini nataka kwenda zangu nikaitwa, kaambiwa njoo. Kufika pale nikaambiwa pana watu wa serikali hapa imekuja, tushirikiane nao baina sisi polisi na wewe, baina huu mkasa ulivyotokea. Kwa bahati pale mie nikashirikiana nao, tukamaliza, tukaondoka, tukaja zetu. Kuja zetu hapa, akachukua vitu vyake. Nimekaa kidogo, wakaja yule aloniletea na yeye mwenyewe akafatana, wakaja akaja akachukua vitu vyake. Mimi Nikaachana naye tena. Sikujua tena kiendia wapi. Kwa hiyo ndo hali halisi kama hivyo ilivyo.
Ugunduzi uliofanyika ukamtambua huyu ni mwanamke kwa hatua ya mwanzo, ilikuwa ni ugunduzi wa aina gani hasa?
Ugunduzi kwa hatua ya mwanzo alikuwa anakwenda kule kwa mamangu mdogo, maana tuko karibu hapa, anakwenda anasuka na nini na nini, wanamtizama, lakini wao hawakumjua kwa mwanamme. Siku zote hiyo karibuni miezi miwili yote alikuwa anakwenda kule wanasukana na nini na nini. Sasa kuna ndugu yangu mmoja jina lake Musa ndo alonifahamisha mimi, kaka Ujudi bana, huyu si mwanamke, mwanamme. Ugunduzi aliogundua yeye si hujui ugunduzi gani. Maanake nilisikia ameingia chooni, alikuwa yeye Musa yuko chooni au sijui yuko wapi. Ndio yeye huyo ndugu yangu akanambia, kaka yangu bwana, yule si mwanamke, mwanamme. Kwa hiyo na mimi ndo nikaanza kumfuatilia, kwa sababu mimi ningekaa naye hata miezi miaka mia hata singemjua, kwa sababu mimi nilikuwa sina time naye, kwa sababu nikija ndani mwangu kazi zangu zile mwenyewe kishafanya, hata sina habari naye. Kwa hiyo ilikuwa ndo ugunduzi wa mwanzo huo tulivyogundua.
Unapoingia ndani, labda ulikuwa ukimwita kufanya kazi zake, labda ilikuwa iko vipi hasa?
Ukimuita anakuitikia, jina lake Rukia, ukiitikia, ukimuita Rukia anakuitikia, labe vipi baba, hivi hivi tunazungumza, hatuna manake mimi sina ile time sana manake ya kumfuatilia. Mimi natoka zangu asubuhi, nikirudi siku nyingine usiku saa 1 pale siku nyingine kama kupikwa kushapikwa, ushakula, umekaa ukumbini, siku nyingine pale anamsomesha tena, anamsomesha siku nyingine mpaka Qur'ani, kwa sababu kasoma Qur'ani kweli kweli, anamsomesha ukumbini hapo. Mie nikifika hapo nakaa siku nyingine nimekuja, kwa sababu kupika alikuwa hajui, nilikuwa nampikia yeye tu, mimi nikija na vitu vangu nakaa kitako nakula na nunua huko huko nakula basi. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa nahisi kwa sababu hajui kupika, nikaona ni watu wa Tanganyika tu kupika si nini sana.
Maumbile yake na muonekano wake ulikuwa uko vipi hasa?
Maumbile yake na muonekano wake alikuwa mwanamke hasa, kwa sababu siku nyingine anavaa suruali tu hivi, siku nyingine anavaa dira, anatoka anavaa kanzu siku nyingine nzuri tu, anakuwa anakwenda zake barabarani huko, anaranda huko kwa majirani mwenyewe. Huwezi kumjua, maana yake sio mie tu peke yangu, mpaka hao majirani walikuwa hawawezi kumjua kama ni mwanamume.
Labda tukio hili ambalo limekutokezea Mzee Ujudi limekupa taswira gani hasa, lakini pia nini unawashauri wanajamii, lakini pia serikali kwa ujumla?
Mimi nashauri wanajamii, tunapoletewa wafanyakazi au mtu anapotafuta mfanyakazi, anapoletewa amwangalie vizuri sana sana, kwa sababu wanakuja siku nyingine, mathalani utasema we nani ndugu yako wa kike mbaya kuliko yeye. Wanavyokuja ndani ya nyumba, wanavyoingia na wanavyofanya. Tena anafanya kazi ya kuosha vyombo, anakosha vyombo hapo, yani wewe huwezi kumjua tu, huwezi, si rahisi kama hakukutwa na mtu makusudi, si rahisi. Kwa hivyo mimi nashauri wanajamii, tunapoletewa mtu ndani ya nyumba tukae be careful sana tena sana, kwa sababu sasa hivi bana ndo hali kama hilo nikutanie, huu ni mtihani si mdogo. Mpaka kwa Mwenyezi Mungu, manake mtihani ukaletewa mtu kakaa naye mwanamume mwenzio ndani, wewe unategemea ni mtu ambaye wa kike, kumbe mwanamume. Mtihani mkubwa.
Huyu hapa ni jirani pamoja na baadhi ya wanajamii ambazo tumezichukua sauti zao, kadhalika mama aliyemleta kijana huyu. Wana haya ya kueleza.
Jina langu Asha Haji Suleiman, mkazi wa Mbuzini na miaka 36.
Ulikuwa unamuona kwenye harakati gani? Labda
Harakati zake ndio hizo hizo za kike kike, vijana jike, humjui kama huyu mwanamme. Anakujia hivyo hivyo kijana jike kijana jike, na huwezi kumtofautisha ukasema huyu labda mwanamme si mwanamke. Unajua yeye ni hivyo wa kike tu huyu. Atakuja nipe hichi, ndio kauli zake hizo hizo kama za kike tu, mwingiliano wake anaojika. Kama hutokopo kama hivyo sikugundua mwenyewe mwenye nyumba, na sisi kwa hapa huwezi kumjua kama ukasema huyu mwanamme.
alikuwa anakuja labda naomba kitu fulani, nataka hichi, nataka hichi.
Alikuwa anakuja siku moja moja, na sana yeye ni chaji tu.
Umeme umeisha nyumbani, naomba chaji, haya kaweke. Ndo anaenda kuweka, lakini ndo hapo mwenyewe ndio yupo hapo hapo kwenye simu yake, maongezi yake tu na simu, ndo muda wake mkubwa ni simu tu.
Sauti yake ilikuwa haikustajabishi?
Sauti yake siku za mwanzo itakustajabisha unapomuona tu, lakini ukishamzoea unajua ndo kawaida yake, ndo hii hii, habadilishi ustajabu. Ni siku ile ile ya mwanzo tu unapomuona ukaona huyu mbona anavaa suruali za kiume, sauti yake ni ya kike, pengine anaekti, lakini ukishakaa naye utaona ndo ile ile, maana ndo hatoi akabadilisha.
Labda tukio kama hili wewe kwako limekufunza kwa namna gani hasa?
Limenifunza ndo hapo tunapochukua wafanyakazi tuwe vizuri kabla kuwakabidhi majumba yetu, na ndani ukizingatia kuna mtoto ingalikuwepo hatari. Sasa tuchukue tukio hili ni kama funzo lilompata baba yetu hapa, na watu wajifunze kuwa wawe waangalifu sana.
Alikuwa anakuja hapa kununua chapati, lakini sisi tulikuwa tushamchukiza mwanamume, maana kuna jirani yangu mmoja mfanya biashara naye aliwahi kumshika sehemu za mbele, lakini akamtilia wasiwasi, akaja akanambia yule ni mwanaume. Lakini sisi tukawa tunaishi naye tu hivyo hivyo, kutokana na kitu tushamjua ule uhalisia wake.
Labda tukio hili limekufunza nini hasa? Tukio hili limekufunza nini kwenye jamii?
Tukio hili limenifunza kuwa tukia na wafanyakazi tuwachunguze, tuwatizame uhalisia wao, kwa sababu hata yule anaonesha kama ni mwanaume, sema tu huyo mzee wenyewe sijui tu kilichomkumba kitu gani, hata akashindwa kuelewa kama yule pale ni mwanaume, kwa sababu ana vitu vyote yani vya kuhalisia kama ni mwanaume.
Huyu hapa ni mjumbe wa Sheha anatueleza kwa kina mara baada ya kupokea taarifa hizo ni hatua gani kama serikali ya kijiji imechukua.
Kwa jina anaitwa Machano Hamisi Ali, mjumbe wa Sheha, Shehia Mbuzini, kijiji cha Mnyonge, Zone A.
Tuhadithie namna gani ulivyopata taarifa, lakini pia mara baada ya kupata taarifa mmechukua hatua gani kama serikali ya kijiji, lakini pia wito wako kwa jamii.
Taarifa niliyoipata kuhusu kwa kijana huyu alijitokeza kwamba yeye anaitwa Muda kwa jina alijojitambulisha kwangu mimi hapa. Walikuja na mzee Ujudi, yani yeye ni bosi wake. Alipokuja huyu walikuwa wanadaiana shilingi 220,000. 220,000 zile alikuja kumkabidhi mbele yangu mimi hapa zile 150,000, zikabakia shilingi 70,000. Zilipobakia shilingi 70,000 sasa mimi nimemkabidhi 150,000, zikabakia shilingi 70,000. Zilipobakia shilingi 70,000 nikamwambia saa 2 aje hapa, lakini hatima yake yule kijana akamfuata tena Baujudi. Alipomfuata Baujudi, hatima yake sasa Baujudi huyu kijana Mudati, hapo sasa ukaanza mzozo baina ya bosi na mfanyakazi. Mzee Ujudi hatima yake yule kijana akamwona kama ni mwanamme, hatima yake alikuwa anavyosema yeye mwenyewe, jina lake anaitwa Rukia. Sasa hapo mimi Baujudi akanipigia simu, nikaenda nyumbani kwa Baujudi kwenda kumwangalia yule kijana, kweli nikathibitisha kwamba yule ni mwanamume. Hatima yake nikapiga kituo cha polisi Bububu, nashukuru sihaba, alhamdulillah. Kituo cha polisi Bububu, hasa mkuu wa kituo kile cha polisi hakuchukua muda mwingi, alikuja tukashirikiana naye pamoja, tukamchukua akapelekwa kituo cha polisi Bububu, hatima yake akapelekwa kituo cha afya Mbuzini cha wilaya. Sasa hapo ndio tulipoishia na mimi na wao. Wito wangu mimi kwa wafanyakazi wanaenda kuwachukua, wawe makini kuwapima afya, kuja kuwaripoti kwenye vyombo vya husika, kama mimi ni mjumbe wa sheha au kwa sheha.
Lipo la kujifunza juu ya mkasa uliomtokezea mzee Ujudi. Mwambie jirani yako amwambie jirani yake juu ya umakinifu wa matukio kama haya. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Hassan Said. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Mshindo TV.